Karibu sana katika sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 28 tuliishia pale ambapo Mr. Alois kampakiza mkewe kwenye gari na wanarudi nyumbani, lakini alipogeuka katika siti ya nyuma kumwangalia mkewe alipata mshtuko. Je, kilikuwa ni kitu gani? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 29. Mr. Alois alizidi kumkazia macho mkewe, akahisi ni mrembo zaidi ya Mama Edi yule aliyekuwa anamfahamu yeye. Alimuona mkewe kwamba ni mrembo zaidi ya yule wa mwanzo, alafu alikuwa na madaha sana kuzidi vile alivyomzoea. Wasiwasi ukamtanda akilini, wasiwasi ukamtanda akilini mwake na ukamfanya simwamini kabisa mwanamke yule kwamba ndiye mkewe halisi. Na kuamini Mr. Alois hakuamini kabisa kama yule ni mkewe yule wa mwanzo, kwa sababu yule alikuwa ni mrembo zaidi. Mbona unaniangalia sana mme wangu? Au umemisi busu langu nini? Aliuliza Mama Edi. Aha, hapana, wala usijali. Okay. Lakini kama wewe kunimisi basi mimi nilimisi sana kisi zako mpenzi, alizungumza Mama Edi huku akiwa anamsogelea Mr. Alois kwa ukaribu zaidi na kumshikashika kidevu kwa mahaba. Mr. Alois alionyesha kutojali kabisa mguso ule. Alionyesha kutojali kabisa na kujua kabisa ni sababu zipi zilizomfanya simjali mwanamke yule kwa kiasi kile, lakini moyo wake ulikuwa ni mzito sana. Moyo wake Baba Edi ulikuwa ni mzito. Alionyesha kutomwamini kabisa mwanamke yule. Bibi, mbona hivyo? Hebu usiwashe gari kwanza mpaka unibusu, alizungumza Mama Edi kwa sauti iliyojaa mdeko wa kimahaba. Mr. Alois hakutaka kabisa kukili udhaifu, hakutaka kabisa. Akaachia usukani, akausogeza mdomo wake karibu kabisa na mdomo wa mkewe na kisha kambusu. Alimbusu na busu lile lilimpa nafasi nzuri sana Mama Edi ya kupenyeza penyeza mpaka kuingiza ulimi mdomoni mwa Mr. Alois. Mama Edi aliingiza ulimi mpaka mdomoni na kisha akaanza kubadilishana mate yao kwa mahaba. Lakini wakati tendo lile likiendelea, mwanamke yule alimwachia Mr. Alois vitu fulani bila hata yeye mwenyewe kujua. Alimwachia vitu fulani mdomoni. Alimwachia vitu fulani kama dawa mdomoni, na ilikuwa ni dawa kali sana ya kumfanya Mr. Alois amwamini mwanamke yule kwamba ndiye mkewe halisi, wakati hakuwa yeye. Hakuwa yeye. Alikuwa amevaa tu sura yake, lakini hakuwa yeye mke wake halisi. Alikuwa ni mwanamke kutoka katika himaya ya Dorini, na alikuwa ametumwa nyumbani kwa Mr. Alois ili afanye kazi muhimu sana aliyokuwa ametumwa. Hakuwa mke wake yule, hakuwa yule mwanamke wa Mr. Alois. Alivaa tu sura yake, alikuwa mwanamke mwingine kabisa. Kwa vile alivyomfanyia Mr. Alois, alifanikiwa kabisa kuziteka akili za mwanamume yule, na baada tu ya busu lile, Mr. Alois akajikuta anampenda sana mwanamke yule. Alijikuta akimpenda sana mwanamke yule, akijua ndiye mwanamke halisi, lakini kumbe haikuwa vile. Wasiwasi wake ulifutika kichwani mwake na pendo la dhati likatawala moyoni mwake kwamba tayari ameshamkomboa mkewe. Tuondoke mme wangu, alizungumza Mama Edi kwa sauti ya upole iliyojaa huba, Huku akiwa ameachia tabasamu pana usoni mwake. Usijali mke wangu, nilikukumbuka sana na nina imani hata mwanetu pia nakusubiri kwa hamu sana mke wangu, alizungumza Mr. Alois huku akiwa anashikilia vizuri usukani na kuondoa gari kwa kasi sana. Mr. Alois aliendesha gari kwa kasi ya ajabu na baada ya masaa machache tu waliweza kuwasili eneo la Ipogoro Iringa na kisha wakaelekea nyumbani kwao. Walifika getini, wakapiga honi na geti likafunguliwa. Mr. Alois akaegesha gari pembeni na kisha kashuka kwa furaha kubwa, na baada ya hapo akaelekea upande wa pili wa gari na akamfungulia mkewe huku akiwa na tabasamu mwanana likiwa limechanua mdomoni wake. Mr. Alois alikuwa anafurahi sana kumkomboa mkewe kwa sababu alijua ameshakufa tayari. Alikuwa anafurahi sana. Shuka malkia wangu, tumeshafika nyumbani, alizungumza Mr. Alois huku mwanamke yule aliyefanana kwa kila kitu na Mama Edi akishuka kwa madaha na kisha akamkumbatia Mr. Alois na kumbusu. Wakati yote yale yanatendeka, mlinzi alikuwa pembeni yao akishuhudia penzi la zamani lililochipua upya tena kwa kasi ya ajabu. Alikuwa anashuhudia mlinzi. Bosi, naona mama amerejea sasa, alizungumza mlinzi kimzaha. Ndiyo bwana, alijibu Mr. Alois kwa furaha. Bibi, nataka kuongea jambo na mlinzi wetu, naomba tuache kidogo, alizungumza Mama Idi. Mama Idi alitaka kuzungumza jambo la mlinzi, kwa hivyo akamuomba mmewe awapishe kidogo. Okay, sawa, lakini kuwa makini tu nisije kupinduliwa na houseboy, alizungumza Mr. Alois na kuondoka zake huku akimsisitiza mkewe asichelewe. Baada ya Mr. Alois kuondoka pale, mwanamke yule alimsogelea mlinzi na kisha kumtazama kwa ghadhabu kali. Alimtazama kwa hasira kali mlinzi. Alimtazama mlinzi kwa hasira. Hali ile ilimtisha sana mlinzi na kumfanya jiulize maswali mengi sana ambayo alishindwa kujijibu mwenyewe. Alijiuliza maswali mengi sana na alishindwa kujijibu. Alishindwa kabisa mlinzi. Mama Pamela aliishiwa nguvu kabisa. Alijiuliza sana ni kwa nini mwanaye amelala chooni kule ili hali ana kitanda kizuri sana cha kumfaa. Alijiuliza sana Mama Pamela. Alijiuliza. Maswali yake hayakuwa na majibu kabisa. Akajikuta anaishia kupiga makofi kwa mshangao. Pamela, Pamela, alimuita mwanaye ambaye alionekana bado na usingizi mzito sana. Akamtikisa tikisa mpaka alipofanikiwa kumwamsha kabisa. Pamela kainuka, lakini alibaki mdomo wazi baada ya kuona mazingira aliyopo si ya kitandani kwake. Alibaki mdomo wazi kabisa. Pamela alikuwa anashangaa tu baada ya kuona yupo chumbani na alikuwa chooni. Alikuwa anashangaa tu. Mama, niko wapi hapa? Mbona kama niko chooni? Aliuliza Pamela kwa mshangao. Nikuulize wewe mwanangu, umefikaje fikaje hapa mpaka ukalala chooni? Aliuliza mama Pamela. Mbona sielewi mama, mbona sielewi? Alizidi kuchanganyikiwa kabisa Pamela, alizidi kuchanganyikiwa. Chukua hilo shuka lako tuende chumbani, hayo mengine tutajua huko huko. Walitoka mle chooni na kuelekea chumbani kwa mama Pamela. Pamela alitoa nguo aliyokuwa amevaa kwa ajili ya kulalia na kisha kavaa nyingine kwa sababu ile tayari ilikuwa imeshapata unyevunyevu wa chooni. Lakini mama, bwana Doreen hatujaenda kumwangalia, si atahisi tumemtenga, alizungumza Pamela. Ila kweli tumfuate basi, alizungumza Pamela, kisha wakainuka na kwenda chumbani kwa Doreen. Kule.
Kulikuwa na giza totoro ambalo bila msaada wa tochi basi wasingeona chochote. Walimulika kitandani kwa Doreen na wakamwona Doreen kalala fofofo kabisa. Waliona Doreen amelala, alilala fofofo kabisa Doreen. Wakamsogelea kwa ukaribu, wakamwamsha, lakini Doreen hakuweza kuitikia kabisa, hakuweza kuitikia. Licha ya kuamshwa mara nyingi, lakini Doreen hakuweza kushtuka. Pamela na mama yake walitazamana kwa mshangao sana. Mbona haamki? Walinong'ona taratibu. Isije ikawa ndo amepata matatizo mengine, alizungumza Pamela. Doreen, Doreen, Doreen. Mama Pamela aliita kwa sauti kubwa, lakini bado Doreen hakuweza kabisa kuamka. Hakuamka Doreen. Tumwache basi, tutamkuta kesho. Inawezekana mwenzetu hajakumbwa na mauzauza, alizungumza Pamela. Na kisha akarudi chumbani kwa mama yake Pamela kupumzika kidogo, maana Pamela singeweza kabisa kulala peke yake kutokana na woga aliyokuwa nao usiku ule. Asingeweza kabisa kulala peke yake. Ilikuwa ni usiku wa mauzauza kabisa. Umeshika nini hicho Mesa? Aliuliza Doris kwa woga. Nimeshika pete, alijibu Mesa. Jibu hilo lilimshangaza sana Doris. Lilimshangaza sana kwa sababu alichokiona mkononi kwa Mesa haikuwa pete. Haikuwa pete, bali alikuwa ni nyoka mkubwa aliyejiviringisha kama duara kiganjani kwa Mesa. Alikuwa ni nyoka, lakini Mesa alimwambia ni pete. Alishtuka sana Doris. Pete? Pete gani hiyo? Doris alizidi kabisa kuogopa. Alizidi kuogopa. Ni pete ya kukupa wewe ili uwe na nguvu ya kurudi duniani na kufanya kile ambacho unataka. Sasa mbona mimi namuona nyoka? Fumba macho kisha ufumbue nitakapokuruhusu, alisema Mensa, na kisha Doris akafanya kama alivyoambiwa. Mensa alisogeza mkono wa Doris na kisha akachukua kidole chanda na kumwambia Doris afumbue macho yake. Alimwambia Doris afumbue. Doris akafumbua macho yake na akatazama kidole chake. Alipotazama akashtuka sana kuona pete iliyong'aa sana katika kidole chake. Alishtuka sana Doris. Wamenivisha saa ngapi? Nimekuvisha ulipofumba macho. Asa mbona sijahisi chochote? Na je, yule nyoka yuko wapi? Sikuwa nimeshika nyoka Doris. Nilishika pete, alisema Mesa. Ghafla Doris akajiona yuko tofauti sana. Kichwa kikaanza kumgonga kwa kasi sana. Akaanza kulalamika Doris. Doris alianza kulalamika kichwa kinamuuma, na kadri alivyokuwa anazidi kulalamika ndivyo maumivu yalivyokuwa yanazidi kumzidia. Machozi yakaanza kumtoka, lakini cha ajabu matone ya machozi yake hayakuwa ya kawaida. Hayakuwa ya kawaida kabisa, kwa sababu kila tone aliyokuwa anadondosha lilikuwa ni damu. Machozi yake ilikuwa ni ya damu. Doris alijishangaa sana, lakini Mensa akaangua kicheko kikali kilichomshangaza sana Doris. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri itwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 30 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.